Karibu asubuhi ya leo kwa wale ambao nimefundisha na nimeongea habari za huu mmea, kwa hiyo video imeisha. Huu mmea nimesema unaitwa mmea wa asthma, unaitwa kwa kizungu asthma plant ama do as I say plant. Sasa huu mmea kuna mambo ambayo nimesema unaweza kuitumia na nimewahi kufundisha kwa video ingine, lakini ziko katika Global Solution for All Mankind channel. Hapo nimefundisha matumizi mengi unaweza fanya na huu mmea, ila kwa hii nimefundisha vile unaweza kufanya, mtu akafanya vile unavyotaka. Ila sasa nataka kuongea habari za kusafisha mmea huu, maana mmea huu unaweza pata kwamba unatumika sana sana na matawi yake mtu anakula, mizizi yake ina kazi, mmea wenyewe una kazi, majani ina kazi, lakini pamoja na hayo majani ndiyo inatumika sana na inatumika kuhusiana na kinywa. Sasa unaweza pata ya kwamba watu wanakojolea, maana watu wanapenda kukojolea mimea, wanyama wanakojolea vitu kama hizo. Sasa ndio uweze kupata kama uko mmea uko mahali ambapo unaona kwamba hapa inaweza kuwa kwamba si msafi, umekojolewa sana na unataka kuutumia, nimesema unaweza kuusafisha ukitumia mbegu pilipili ya algeta. Sasa pilipili hiyo ya algeta pia nimeshawaambia na nimeshawafundisha mambo kadhaa vile unaweza kuitumia. Sasa algeta ukitaka kuisafisha kutumia algeta pepe, pilipili hiyo kusafisha mmea huu ili uweze kutumika kwa mambo ya kiroho, unachukua mbegu kama 21 za pilipili ya algeta, alafu unaweka kwa maji. Unaweka kwa maji, unaweza weka kwa maji ya nazi ama uweke kwa maji ya mvua yale umeharvest, ama uweke kwa maji ya mto, yani ziwa au ya baharini, uweke kwa maji yale. Kama hakuna, unaweza kuweka kwa maji yoyote. Alafu uombe Mungu kwamba Bwana, ninaomba mmea huu utakasike, mmea huu ukubalike katika masuala yale ambayo ninataka kuyatumia. Yale ambayo nataka kuyatumia basi ikubalike. Alafu ukishaweka pale, unachukua matawi yale unaosha ndani ya ile maji. Waosha ndani ukiomba, ukisali, ukisema mambo yako yale ambayo unataka kutumia. Unaosha, ukimaliza basi utakuwa mmea ule sasa uko sawa na uko tayari kutumika. Hivyo ndio unaweza kuuosha na kuufanya ukubalike kama watu wamekojolea kojolea au wanyama au una uchafu. Hivyo ndivyo unavyofanya. Mungu akubariki kwa kusikiza video yangu. Bwana akutetee unapoenda kuitumia. Asante.